Leo tunakuletea taarifa kutoka eneo la Turkana ambapo juhudi za kurejesha mazingira zimechukua sura mpya baada ya ushirikiano kati ya Kenya Defence Forces, wakazi wa Lokichogio na wakimbizi kutoka Kakuma Refugee Camp. Katika zoezi hilo kubwa la upandaji miti, maelfu ya miche imepandwa katika maeneo yaliyoathirika na ukame na uharibifu wa mazingira. Lengo kuu ni kurejesha uoto wa asili na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. KDF wamesema kuwa mazingira bora ni sehemu muhimu ya usalama wa taifa, wakisisitiza kuwa upandaji miti si kazi ya siku moja.
Things like floods, things like increased temperatures, things like drought, erratic rainfall. So basically, these are things that continue to have adverse effect on food security, livelihoods, and also water availability.
Bali ni safari ya muda mrefu inayohitaji ushirikiano wa kila mmoja. Kwa upande wao, wakazi wa eneo hilo pamoja na wakimbizi wa Kakuma wameeleza furaha yao, wakisema hatua hiyo inatoa matumaini mapya katika maeneo ambayo kwa muda mrefu yamekumbwa na hali ngumu ya maisha.
By the end of next month, we're going to grow 200,000 seedlings with the military.
Wataalamu wa mazingira wanasema mpango huu unaweza kuwa hatua muhimu ya kuzuia mmomonyoko wa ardhi na kuboresha hali ya hewa ya eneo hilo iwapo utaendelezwa kwa uthabiti.
There is issue of climate change, and it is us as Kenyans, it's us as humankind to appreciate that if we continue degrading our environment, we are actually attacking ourselves. This is what Professor Wangari Maathai the late said, that nature is very unforgiving. You attack it, it will attack you twice.
Na kama wanavyosema wazee wa kale, mti hupandwa leo ili kivuli chake kitunufaishe kesho. Hii ndiyo taarifa yetu ya leo. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi.